Mheshimiwa, habari za kazi?
Salama kabisa. Poleni kwa majukumu.
Asante. Tunatamani kusikia na pengine mtazamaji anayetazama sasa hivi kupitia chaneli yetu uzungumzie kidogo kuhusiana na hili tukio ambalo mnaenda kulifanya ukiwa kama mbunge wa mkoa huu wa Arusha mjini. Naam, uhali gani mtazamaji wa NYTV? Mimi ni Miss Malio ninaripoti kutoka katika mkoa wa Arusha na hapa nipo katika kanisa la TAG Betheli. Kanisa hili linachungwa na Askofu Oro Sosi. Wao wanaadhimisha miaka 53 toka kuanzishwa kwa kanisa hili sambamba na miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Kama ambavyo tunajua, maadhimisho ya makanisa ya mahali pamoja bado yanaendelea. Wapo ambao walimaliza mwezi wa 4, lakini mwezi wa 5 wapo ambao bado wanaendelea na maadhimisho. NYTV tumefika hapa kuhakikisha tunakuletea tukio ambalo litaendelea hapa siku hii ya leo. Mtazamaji, watakuwa na matukio ya kijamii ambayo yanaendelea. Moja kati ya jambo ambalo watalifanya ni kwenda kufanya usafi katika jiji hili la Arusha, na tayari wamekwisha kusanyika kwa ajili ya kwenda kufanya tukio hilo la kufanya usafi wakiwa wanaongozwa na mchungaji kiongozi wa kanisa hili Askofu Oro Sosi, lakini pia wapo na mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Gambo. Watakuwa sambamba na washirika wa kanisa hili kuhakikisha wanakwenda kufanya usafi katika jiji hili la Arusha. Ni moja ya tukio la kijamii zuri sana na la kuigwa ambalo wanalifanya, lakini pia tukipata nafasi tunaweza kupata kuzungumza na mbunge azungumzie tukio hili ambalo naye pia anashiriki kama mbunge kuwatia moyo washirika wa kanisa hili pamoja na askofu mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Lakini pia pamoja na hilo watafika pia katika hospitali ya Mount Meru iliyoko hapa mkoani Arusha kuweza kutoa baadhi ya vifaa vya usafi au dustbin, kwa maana nyingine mapipa ya kuwekea uchafu, ili kuweza kusapoti kazi ya pale katika hospitali iliyoko hapa mkoani Arusha, hospitali ya Mount Meru. Haya na mengine mengi mtazamaji utayapata kutoka katika chaneli yako pendwa NYTV. Lakini ni kuhabarishe tukio la maadhimisho ama kilele cha maadhimisho ya kanisa hili yatafanyika kesho siku ya Jumapili, na hivyo ni kusii usikose kufuatilia tukio hili, litakujia mubashara kupitia chaneli yako pendwa ya NYTV. Barikiwa sana, endelea kufuatilia NYTV.
Moshono pamoja na Suye wataanzia hapa polisi kushuka wa kituo cha mafuta. Olorieni watashika barabara ya Moshono ya kwenda Mwanama. Moshono na Suye wataendelea kushuka kwenda Suye. Halafu na Unga Limited wao wataanzia hapo hapo Impala, watashika hiyo barabara ambayo inaitwa Old Moshi Road. Wakifika Clock Tower watagawanyika na wao, baadhi watashika Sokoine Road na wengine barabara kwenda upande wa polisi kuelekea Njiro pamoja na Safina kwa maana ya Lemara. Tashika barabara ya Njiro, tashuka nayo hiyo barabara ya Njiro kuelekea huko General Tyre na maeneo mengine. Tunaamini kwamba safi. Na baadaye uchafu wote mtakao kuwa mmekusanya, tumeandaa mifuko. Liko gari litakalopita baadaye kukusanya ile mifuko yote tuliyokusanyia uchafu na kuipeleka mahali. Kama kuna dustbin ambazo ziko pembeni ya barabara, tunaweza kutumia ule uchafu tukamwaga pale, lakini kama hazitakuwepo, tungeomba ziachwe mahali gari tapita kukusanya na kuzipeleka mahali ambapo panafaa. Kwa maelezo hayo naomba niishie hapo. Bwana Mungu atubariki. Tumeshagawa vifaa kwa maeneo yote. Yale maeneo ambayo hajapata mnaweza kumwona Eric amalizie, na ninadhani ni eneo la mjini na Unga Limited ndo alisema hawajapata. Kwa hiyo mnaweza kumwona Eric amalizie zoezi, halafu tutawanyike kwa sababu maeneo yameshajulikana ni yepi. Naomba tuanze sasa hivi. Mungu awabariki.
Naomba na mimi na mbunge tunaenda na watu wa mjini, tunaomba tupate vifaa, labda fagio.
Wameshapewa mjini.
Basi mbunge apate fagio.
Alama.
Wa mkoa wa Arusha mjini.
Sasa
Mtazamaji wa NYTV, tuko katika mkoa wa Arusha na hapa nipo katika kanisa la TAG Betheli. Kanisa hili linaongozwa na Askofu Oro Sosi na wako katika maadhimisho ya miaka 53 toka kuanzishwa kwa kanisa hili sambamba na miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini, ambapo kesho ndipo haswa watakapofanya kilele cha maadhimisho hayo. Leo hapa kama ambavyo unaona tayari wapo kwa ajili ya kwenda kufanya usafi katika jiji hili la Arusha wakiongozwa na mbunge wa jiji la Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Gambo, na tutazungumza naye haswa kuhusiana na tukio hili ambalo anakwenda kulifanya. Azungumze kwa ufupi. Mheshimiwa, habari za kazi?
Salama kabisa. Poleni kwa majukumu.
Asante. Tunatamani kusikia na pengine mtazamaji anayetazama sasa hivi kupitia chaneli yetu uzungumzie kidogo kuhusiana na hili tukio ambalo unaenda kulifanya ukiwa kama mbunge wa mkoa huu wa Arusha mjini.
Sawa, mimi nimekuja kuwaunga mkono kanisa kwenye miaka hii 53 ya kuanzishwa kwa kanisa, lakini kwenye jambo hili jema na zuri la kuboresha mazingira yetu na usafi katika jiji letu la Arusha na mkoa wa Arusha, kwa sababu ni jambo jema na kanisa linapokuwa kiongozi kwenye masuala ya usafi, na sisi waumini na wananchi kwa ujumla wetu tunatakiwa tuunge mkono, kwa sababu mambo mazuri huwa yanaigwa. Kwa hiyo tumekuja kushirikiana na kanisa ili kuendelea kuifanya Arusha iendelee kuwa Geneva of Africa.
Pengine kutokana na hili ambalo limefanyika, wewe umelichukuliaje?
Tumechukua ni jambo zuri na ni jambo la kuigwa kama nilivyosema pale awali, ni utamaduni ambao leo kanisa wameuanzisha, lakini natakiwa na sisi wengine tuige. Unakuta mwananchi barabarani kwake pengine kuna mtaro umepita, anategemea mpaka serikali ndio ije isafishe. Sasa tumeona mfano leo kanisa wangeweza kuamua tu kusafisha eneo la kanisa tu wakaamua kubaki, lakini wameamua kutoka kwenda mitaani ili kwenda kuihamasisha jamii umuhimu wa kufanya usafi kwenye mazingira yetu, lakini pia na mji wetu kwa ujumla, sio tu pale unapokaa peke yake. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini, tuige mfano huu bora na kila mtu kwenye eneo lake ahakikishe kwamba anafanya usafi ili jiji la Arusha liendelee kuwa miongoni mwa jiji safi katika nchi yetu, lakini pia kwenye bara letu la Afrika.
Asante, nikushukuru sana.
Sasa lakini nampongeza pia askofu wetu mkuu wa jimbo hili, Askofu Sosi, kwa kweli kwa kuendelea kuihamasisha jamii kwenye masuala mengi ya maendeleo, sio tu usafi peke yake. Amekuwa ni kiongozi ambaye anashirikiana na wananchi kwenye masuala mengi. Hata hapa juzi juzi kwa tuna changamoto chetu cha kivuko hapa cha Betheli, miongoni mwa watu waliokuwa mstari wa mbele kukipigia debe na kukisemea ni pamoja na Askofu Sosi. Kwa hiyo tunaona kabisa hawafanyi tu kazi ya kujenga kiroho, lakini pia na kutuhamasisha kwenye masuala ya maendeleo katika jimbo letu. Asante sana.
Asante. Mtazamaji, huyo ni mbunge wa jimbo la Arusha mjini na akiwa anaongoza zoezi hili kwenda kufanya usafi katika mkoa huu wa Arusha, akiwa tayari wamebebea vifaa kabisa, mafagio, lakini pia vifaa kwa ajili ya kuwekea usafi. Fuatana pamoja na NYTV katika tukio hili, lakini pia hapo kesho tutakuletea tukio la maadhimisho mubashara kupitia chaneli yako pendwa ya NYTV. Na tuko ndani ya jiji la Arusha mtazamaji, na hawa unaowaona ni washirika wa kanisa la TAG Betheli ambao tatu ya kanisa lao hili toka kuanzishwa, ambapo moja kati ya mambo ambayo wameyafanya ya kijamii, wao wameamua kufanya usafi katika jiji hili la Arusha ongozwa na Askofu Oro Sosi, lakini pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Gambo yuko sambamba kabisa kuhakikisha naye amehusika kuhakikisha jiji hili linakuwa safi. Mtazamaji, ni NY TV tunakuletea tukio hili linaloendelea huku Arusha kuanzia siku hii ya leo, lakini kesho ndo itakuwa haswa.
Asante. Sisi ni kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God Betheli Kijenge. Tuna maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kuwepo nchini. Sehemu mojawapo ya maadhimisho kikanisa, tunataka tuisaidie au tuguse jamii inayotuzunguka. Tukajua kabisa hospitali ya Mount Meru tuko nayo hapa karibu, washirika wetu wengi wanatibiwa hapa. Tukaona tufanye kidogo kitu cha kuigusa jamii. Tumekuja, mimi naitwa Engineer Daniel Kweka au Mchungaji Kweka. Huyu ni katibu wa kanisa anaitwa Golden Mgonzo. Huyu ni mzee wa kanisa anaitwa Lydia Mainga. Huyu ni mwenyekiti wa mama kanisani anaitwa Upendo Mbila. Kwa hiyo tumekuja na kitu kidogo tutakabidhi baadaye, baada ya wewe kujitambulisha kama wewe ni nani. Karibu.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Gisela Prosper Marandu, ni nurse officer wa emergency na ni supervisor wa leo. Ndio. Nimeweza kuwasiliana na administration wakanipa kibali cha kuweza kuwapokea wageni wetu. Karibuni sana. Na kwa utaratibu wetu nitapokea and then nitawakabidhi watu wa store. Asante.
Mtazamaji, tuko katika hospitali ya Mount Meru iliyoko hapa mkoani Arusha. Tumefika na uongozi wa kanisa la TAG Betheli ambapo leo wamefika hapa ikiwa ni maadhimisho ya kanisa lao ya miaka 53, na moja kati ya vitu ambavyo wamevifanya pia vya kijamii, wameweza kuweza kutoa mapipa ya kuweza kuwekea usafi, yani dustbin, kama ambavyo unaona hapo, wanavikabidhi kwa muhusika ili waweze kuvikabidhi sehemu husika pia kwa ajili ya kuweza kusaidia kuweza kuwekea uchafu katika hospitali hii ya Mount Meru iliyoko hapa mkoani Arusha.
Salamu zetu kwa uongozi wa hospitali. Asante sana. Asante.
Tunawatakia kazi njema. Asante. Karibuni tena.
Na mtazamaji, ni zoezi la upakuaji wa miche ya miti ambayo imetolewa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Arusha mjini, Mheshimiwa Mrisho Gambo, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 53 ya kanisa hili la TAG Betheli ambalo linaongozwa na Askofu Oro Sosi, na tuko naye hapa atazungumzia kidogo kuhusiana na miche hii ya miti ambayo imetolewa na Mheshimiwa mbunge. Karibu baba.
Asante. Kwa kweli tunashukuru kupata miti hii yote na kiasi hiki, na katika maadhimisho haya tulipenda pia kukusa jamii, na miti hii tumeona kwamba ni vizuri iende kwenye shule zetu za msingi ambapo itasaidia kuboresha mazingira ya shule zile. Na hii ni miti ya matunda, miparachichi. Kwa maana hiyo si kwamba itakuwa ni kivuli tu, itasaidia wanafunzi kupata matunda. Na tunamshukuru Mungu kwamba katika zoezi hili litakuwa ni jambo lingine zuri kwa kanisa, ambalo kwa kufanya hivi tunagusa pia jamii inayotuzunguka. Na tunamshukuru Mungu sana kwa mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Mrisho Gambo ambaye aliweka juhudi sana kwamba hii miti ipatikane, na leo ndio siku imepatikana, na ndani ya wiki hii itakuwa imeenda kwenye eneo ambalo limekusudiwa.
Kwa hiyo mnaisambaza mashuleni na washirika na wenyewe watapata sehemu.
Ndio washirika ambao wanahitaji miti na wameshajiandikisha kulingana na utaratibu uliopo, kwa sababu hao walioleta miti lazima wawe audited. Kwa maana hiyo washirika watapata kwenye shule ambazo za karibu na mahali wanapoishi. Ndio kwa idadi wanaotaka.
Shule ni baadhi ya shule ambazo pengine mnazihudumia au ni shule tu ambazo mnazihudumia za hapa, mnazipeleka za hapa mjini Arusha?
Ndio. Tunachofanya zile shule ambazo kanisa linahudumia na ziko 9 za msingi na za sekondari. Kwa maana hiyo tulipiga simu kwao ili kama wana hilo hitaji na wakawa nalo. Kwa maana hiyo basi shule ambazo tunazihudumia kuwafundisha wanafunzi ndio ambao tunapeleka hii miche kwao. Ndio.
Asante baba.
Asante.
Na mtazamaji, ni jumla ya miche 3,000 na zaidi ambayo imetolewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Arusha mjini katika kanisa hili la TAG Betheli, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 53 ya kanisa hili, ambapo kilele chake haswa kitakuwa kesho. Watahitimisha hapa kwa maadhimisho ya kumshukuru Mungu ndani ya miaka 53 toka kuwepo kwa kanisa hili. Lakini pia kama ambavyo tunajua ni maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu la TAG hapa nchini yanayoendelea, kwa maana ya makanisa ya mahali pamoja, kwa makanisa yale ambayo bado yalikuwa bado hayajaadhimisha. Kanisa hili jambo kubwa la kijamii, ikiwa pia ni kupeleka vifaa vya usafi kwa maana ya mapipa ya usafi katika hospitali ya Mount Meru iliyoko hapa mkoani Arusha. Lakini pia wameweza kufanya usafi katika jiji hili la Arusha, ambapo waliongozwa na Mheshimiwa mbunge Mrisho Gambo pamoja na askofu wa kanisa hili Oro Sosi pamoja na washirika wote walishiriki katika kuhakikisha mkoa au jiji hili la Arusha linakuwa safi. Lakini wakahitimisha na zoezi hili. Kama ambavyo unajua, upandaji wa miti ni sehemu pia ya kutunza mazingira, na lakini pia wamelenga kuweza kupeleka katika baadhi ya shule ambazo wanazihudumia kama kanisa hapa mkoani Arusha. Nao walikuwa na uhitaji wa miche, na hivyo pia basi miche hii itaelekea katika baadhi ya shule kama ambavyo ametaja askofu. Zipo idadi ya shule 9 ambazo wanazihudumia kiroho, lakini pia wameona pia wana uhitaji wa miche ya miti, hivyo basi miti hii itakuwa sehemu Ya msaada kwao kama matunda, lakini pia mite kama kivuli. NYTV mtazamaji, tupo kukuletea yale matukio ambayo yanaendelea hapa katika kanisa hili la TAG Bethel lililoko hapa maeneo ya Kijenge Arusha. Lakini usikose, nikukumbushe, usikose kufuatilia tukio hili la maadhimisho au kilele cha maadhimisho haya hapo kesho, ambapo tutakuletea tukio hilo mubashara kupitia chaneli yako pendwa ya NYTV popote ndani na nje ya taifa hili la Tanzania.